Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii katika kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kufanya doria, misako, operesheni na kutoa elimu kwa wananchi kuanzia Juni 26, 2024 mpaka Julai 24, 2024. Kwa kipindi tajwa hapo juu, Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na vifaa vya kutendea uhalifu ambavyo ni gari moja aina ya Toyota Crown ndogo nyeupe, hii gari ipo Kahama, vipande 20 vya dhahabu, brush 26 za kusugulia dhahabu pamoja na mizani tatu. Vielelezo hivi viko Kahama mahakamani. Lakini pia katika misako mingine limefanikiwa kukamata pombe ya moshi lita 176, nazo ziko mahakamani, pikipiki 14, bangi kilogramu 65, mafuta ya diesel lita 20, bati 10, shock up za pikipiki 4, bomba tatu za chuma, spana 22, redio 3, post machine 1, hii ni kutoka halmashauri ya Shinyanga vijijini, simu 5, laptop 1, kinu kimoja na mashine ya kusaga TV 1, solar panel 1, betri ya sola 1, mzani mmoja, inverter 1, kaboni mfuko mmoja na deki moja. Na upelelezi unaendelea, na baada ya kukamilika kwa upelelezi watuhumiwa watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Mafanikio ya kesi mahakamani. Jumla ya kesi 15 zimepata mafanikio, ambapo kesi moja ya mauaji mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Kesi 5 za wizi washtakiwa watano walihukumiwa kifungo cha miezi 6 mpaka miaka 4 jela. Kesi moja ya kupatikana na madawa kulevya aina ya bangi, mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Kesi moja shambulio la aibu, mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 2 jela. Kesi moja kula njama ya kufanya mauaji, washtakiwa wanne walihukumiwa kifungo cha mwaka 1 jela. Kesi moja ya kufanya fujo, mshtakiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miezi 8 jela. Na kesi 5 za kuingia kwa jinai, washtakiwa 6 walihukumiwa kifungo cha miezi 3 jela. Makosa ya usalama barabarani. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limefanikiwa kukamata jumla ya makosa 3943 kwa mchanganuo ufuatao. Makosa ya magari ni 2752 na makosa ya bajaji na pikipiki ni 1191. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipa faini za papo kwa papo. Pia madereva wawili wamefungiwa leseni zao kwa kipindi cha miezi 3 kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi zaidi ya kilomita 100 kwa saa. Aidha, upande wa utoaji elimu, Jeshi la Polisi limefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 71, yani hii ni katika zile kata ambapo wako polisi kata wetu, ya uelimishaji kwa wananchi, wadau, elimu mashuleni, nyumba za ibada na vyombo vya habari. Na hii imesaidia kupunguza makosa ya ukatili na uhalifu mkubwa baada ya wananchi kupata uelewa wa kutosha kuhusiana na makosa ya kiuhalifu. Jeshi la Polisi Mkoa wa Shinyanga linawashukuru wananchi kwa kuendelea kutoa ushirikiano madhubuti katika kuhakikisha usalama wa mkoa wa Shinyanga unakuwa shwari sambamba na kupokea elimu inayotolewa. Pia linatoa wito kwa madereva pamoja na wananchi wote kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani na halitasita kumchukulia mtu yeyote hatua atakayekiuka sheria za nchi.